Ah, mimi sitaki hayo maneno bwana. Kuchelewa chelewa nini? Mimi nimekwambia bosi wangu Muhindi. Leo ana sherehe ya Kihindi. Sasa naondoka naenda wapi? Au wewe leo ulikuwa unataka mimi niondoke kazini, wewe una mambo yako gani? Nini?
Sikujua kama bosi wako leo ana mambo ya kindi, sasa hajatualika. Sisi tungeenda wote baby.
Ualiko kwenye mambo ya Kihindi wewe Muhindi.
Tungeenda wote baby tukale hizo pilipili. Sasa unakula chakula chenye pilipili.
Kwani pilipili unashindwa kula hapa mpaka kwenye shughuli?
Jamani.
Acha uroho, utavimbiwa. Wewe wenzako wanakula pilipili wameanza toka utotoni, wewe ukale ukubwani hivi afu unapanda daladala. Kila saa utaomba msaada kwenye tuta.
Wenyewe anapika biliani bwana. Si vile leo analikoleza pilipili.
Alafu Tausi, nimeshakwambia mimi kuna vitu vidogo vidogo. Yaani wewe ni mke mwema sana. Una tofauti ndogo tu ya vitu vidogo vidogo unashindwa kucontrol nyumba yako.
Umeanza tena.
Kwa nini sikwambie?
Sasa nashindwa control vipi jamani?
Sawa. Wewe si unaona sawa, lakini tukikaa tu tukipiga mahesabu ya kawaida, mchele kilo 50 unaisha baada ya muda gani? Na sisi tuko watatu, mimi, wewe na dada wa kazi, na mimi sili wali usiku. Haya, unga wa ulezi nimeleta juzi, umekaa muda gani? Mafuta ya kupikia. Tukisema mnasema mnagubu. Wanaume wanagubu, wanaume wananuna. Mimi nitakununia, mimi nitanuna. Nitanuna.
Sasa unanuna nini?
He.
Wewe ukitoka asubuhi unaenda kazini. Na mimi nikitoka asubuhi naenda kazini. Tunarudi wote jioni, anabaki dada.
Inatakiwa control nyumba yako. Mke wangu, unga tumeweka kwenye dumu, mchele uko kwenye kiroba. Unashindwa nini kucontrol? Nyama ipo kwenye friji. Unajua nilichokiacha hiki nikikute hiki. Mbona vitu vinapungua?
Sasa nifanyeje? Nifungie chumbani au? Unajua na sasa usinichanganye.
Mimi nakuchanganya tena.
Tunakaa wote. Tunakaa wote. Mimi wewe na dada.
Nakuchanganya.
Sasa hivi unakuja kunilaumu mimi chakula. Kwa mimi nabebaga mchele naenda kuwaita ndugu zangu nawapatia ama?
Ila niliambiwa ipo siku utanipanda kichwani. Sasa ndo unaanza kunipanda kichwani taratibu.
Sasa mimi mchele na uchukuaga naondoka nao.
Unanipanda kichwani? Unanipanda kichwani?
Sijapanda bado.
Nani mume? Nani mke? Nitakupiga vibao sasa hivi. Eh, nini? Usipigwe nani?
Yaani unagumu mpaka kwenye chakula? Leo una haya.
Mwanamke gani wa Kiswahili ambaye hajawahi kupigwa na babake?
Hapana. Wewe unazidi bwana.
Kwa mimi kukuambia kucontrol chakula ndo mbaya?
Ah, wewe chakula control hata wewe.
Ah, mpaka mishumaa inapotea.
Wewe semeni wewe.
Be,
Wewe unaenda.
nenda dukani kununua, kuna vitu vimepungua.
Sasa umemwita. Unaenda?
Nenda dukani kuna vitu vimepungua.
Alafu una dawa mbu.
Eh,
Jana nimeng'atwa na mbu. Mbu anakuja kabisa kuniimbia nyimbo ya Alikiba sikio ni sitaki mbu.
sawa.
Usichelewe.
Ah.
Kama anaficha kitu.
Ah, umeanza. Nyinyi tatizo wa mama nyinyi mnakuwaga na wivu na usigeli. Kaniangalia tu hapa unahisi mambo mengine. Kama anaficha kitu ataficha nini pale? Pale alipo anaficha nini?
Hapana.
Nini?
Mimi ngoja nimfuatilie.
Umfuatilie uende wapi? Wewe una mambo yako eh.
Twende.
Uko si uko na mimi hapa?
Twende, twende, twende.
Twende nini?
Twende tukamfuatilie. Mimi nimechoka gugu lako kila siku, oh, mara hiki mara hiki. Sasa twende tujue. Mbona yeye hakuna sielewi.
Una hamu tu kutembea na mimi mtaani uonekane umeolewa na mtu mwenye ndevu.
Ah, hii na huo ufupi wako, hebu toka hapa.
Una lolote.
Wanaume warefu, ona ufupi wako unatamba. Twende huko tukamwangalie.
Wewe una mdomo wewe.